Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Narudia tena, kama bado sio mwanafamilia, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Naposema mwanafamilia, yani ulikuwa bado haujajiunga na familia hii. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, lakini usiondoke bila kubonyeza neno subscribe kwa sababu na kuhakikishia kwamba mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kupata hayo mambo mazuri. Jiandae katika mambo mazuri. Karibu sana sana na kukaribisha tena na tena. Leo mada yetu inahusu maana herufi X katika kiganja cha mkono. Tumeshazungumzia mada ambayo inafanana na hii, ilikuwa inahusu herufi M. Kama bado hujaiangalia basi unaweza kuitembelea katika video zangu, pia utaweza kujifunza kama una herufi M. Lakini leo tunaenda kuelezea watu ambao wana herufi X katika viganja vyao vya mkono. Ukiwa na herufi kama hii, basi angalia vizuri katika kiganja chako cha mkono kama sio wewe au mtu wako wa karibu, ili uweze kujua jinsi gani au maana yake katika kiganja chake cha mkono. Nilishawahi kuelezea kuhusu elimu ya kiganja. Kama pia bado hujatembelea, unaweza kutembelea ili uweze kuwa unaelewa vizuri. Lakini ni vizuri pia kama uko na mimi katika kipindi hiki, kwa sababu utaenda kujifunza vizuri kama una herufi X katika kiganja cha mkono. Utaelewa maana ya herufi X katika kiganja cha mkono. Kama kiganja chako cha mkono kuna kialama cha X kama kinavyoweza kuonekana hapo, itakuwa inamaanisha nini? Lakini inaweza ikawa ni alama X kulingana na sehemu ilipo. Inatofautiana kulingana na sehemu ilipo, ndipo tutaweza kujua inamaanisha nini katika kiganja chako. Alama hii kama ipo katikati ya mstari mikuu inayoonekana katika kiganja chako, maana yake au tafsiri yake au inakutafsiri wewe ni mtu mwenye kero nyingi za hapa na pale, tabu, maudhi na ugumu wa kila ukishikacho kwako kigumu sana kushikika. Lakini unahitajika sana kufanya maombi ili huo ugumu uondokane, uende mbali sana na wewe. Lakini jambo la pili, alama hii kama ipo katikati ya kidole cha shahada, inamaanisha kwamba wewe ni mtu mwepesi kufahamu mambo, kuelewa na kutambua vitu vingi. Yaani unakuwa ni mtu ambaye ni mvumbuzi, una vipaji vingi na una uwezo wa kutambua au unatambua kipaji chako kwa haraka. Kufahamu milango ya kipaji chako ni mafanikio na mlango mkubwa sana ambao unakuwa umeufungua. Hivyo ni mwepesi hata katika kuyafikia mafanikio yako. Pia utapata msaada mkubwa zaidi kutoka kwa mpenzi wako au mtu aliye karibu na kimahusiano na wewe, aidha ni rafiki yako au ni dada yako au kaka zako au rafiki katika kazi. Pia utapata furaha ya maisha zaidi utakapokuwa na familia yako. Kinyume na hapo ujue kuna tatizo ambalo lipo. Lakini pia mpendwa wangu, hii alama ya X kama itakuwa katikati ya kidole chako, yaani alama hii kama ipo katika vidole vyako, kidole chako cha kati, inaashiria una vipaji vingi katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia katika, kabla sijaendelea kuzungumzia kuhusu sehemu ambayo alama X ipo, kiujumla katika pande zote ambazo nimezungumzia, kikubwa kabisa watu ambao wana alama X kiujumla wanakuwa na hali ya uongozi. Asilimia kubwa ya hawa watu wanakuwa na hali ya uongozi. Anaweza asipate uongozi labda serikalini au asipate uongozi sehemu ambayo ni maarufu, lakini mara nyingi sana hata kuwa yao wanakuwa ni viongozi.
Hata labda darasani mara nyingi wanaweza kuongoza kama ni darasa, au hata kama ni kanisani wanakuwa na karama ya uongozi. Kwa hiyo nitaendelea pale ambapo nilikuwa nikielezea kidole, ikiwa alama hii ilikuwa katika kidole chako, katikati ya kidole chako. Wewe ni mtu ambaye unaendana sana na mazingira, yani popote unaweza kuishi, unaelewana na watu kirahisi zaidi, yani wewe ni mtu wa watu. Lakini alama hii ikiwa katika kidole cha pete, kama alama hii itakuwa katika kidole hicho, basi wewe ni mtu mwenye imani ya kiroho na ni mcha Mungu sana. Una mapenzi mengi na utashi mkubwa, pia ni mtu mwenye hisia kali na ukihisi jambo basi huwa linatokea kweli. Lakini katika alama hii ikiwa katikati ya kiganja chako inaashiria wewe ni mwepesi kuumia, mwepesi kupata ajali, pia mwepesi kukosea. Kama alama hii ikiwa karibu na mstari ambao unaanzia kidole cha pete kuja chini, basi inamaanisha wewe ni mtu mwenye bahati kubwa na ya kipekee sana, mtu mwenye mafanikio makubwa, pia ni mtu wa kuridhika na kidogo alichonacho. Ila sasa katika hili unatakiwa uamke sasa, kwa sababu unaweza kupiga hatua zaidi na hizo hatua ambazo umelizika nazo. Kama mstari huu upo katika mstari mkubwa ambao huo unaonekana umeanzia katika kidole cha shahada au karibu na kidole hicho mpaka usawa wa kidole cha pete, basi wewe ni mwepesi sana kupata magonjwa, majeraha ya ghafla. Watu hawa wana vijijeraha vya ajabu ajabu, wanapata ajali hatari hatari ambazo zinaweza kuwasababisha wakapata majeraha mbalimbali. Mtu huyu anaweza akakata tu mboga, akajikata, akatafuna kitu, akajing'ata, akatembea, akajikwaa, akaanguka. Inatakiwa kuwa makini sana endapo alama hiyo itakuwa katika hiyo sehemu ambayo nimekuelekeza. Lakini pia kama alama hii itakuwa usawa kidole gumba, unaanzia hapo chini kushuka, na mara nyingi mistari hii unapoanzia unakuwa kama minyororo minyororo, au unapoishia kunakuwa kama minyororo minyororo, ingawa sio minyororo kuwepo kwa minyororo huo, lakini sio lazima kuwepo kwa huo mnyororo. Inaashiria kwamba wewe ni mtu mwepesi sana kuugua, kuwa makini, maana ukiugua watu wanaweza kuandaa msiba kabisa. Lakini unapokuwa unaugua, unakuwa unaugua mpaka watu wanakuwa wanajua wanaenda kukupoteza. Lakini pia inatakiwa kuwa makini na vitu ambavyo vinaweza kukusababisha kuugua. Kwa mfano, kuacha kutumia baadhi ya vyakula ambavyo unahisi kabisa vinaweza vikakuletea madhara. Pia kuacha kutumia vitu ambavyo unahisi kabisa vinaweza kukuletea magonjwa, kwa sababu magonjwa kwako ni kitu cha hatari sana. Basi wapendwa wangu, nikukumbushe tena kitu, kama bado haujabonyeza alama neno subscribe, bonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kuwa pamoja. Pia na kukumbusha kwamba ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu, na pia utaendelea kujifunza mambo mengi sana. Na pia nakushukuru sana kwa kuendelea kuja, endelea kunitembelea, endelea kunisupport ili tuendelee kuwa wanafamilia na tuendelee kujifunza mambo mengi kwa pamoja. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kingine. Usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Asante.